For trees. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo na ushuhuda mrefu sana huu. Tukieleza hapa tunamaliza jioni. Kwa hivyo pale ndio nilikombolewa, nilikaa miezi 2. Nikawa nahubiria huko. Nikatoka ni miujiza. Na wakanipatia tikiti na nguo za kuvaa.
Amen. Amen.
Na nikaenda Kikambala. Na nilipotoka Kikambala sasa ndio sasa nikakutana na Pastor Mulunje. Nikakumbuka ile sauti ya miaka 3 before. Nikampigia Fredina nikamwambia nataka ile namba ya ule mchungaji niende ikiwa utanipeleka. Nilipofika pale kwenu pale madhabahuni, yale madhabahu basi mimi yamenibeba. Nilikaa pale nikamwambia nimechoka mchungaji.
Nina.
Akaniambia kiwa umechoka na umefika utapona.
Amen.
Na hapo ndio niliombewa sala ya toba. Na siku hiyo natoa ushuhuda, maana hapa kuna Mungu. Hapo ndio nilipata kazi ya miezi 6 usiku huo kabla sijafika nyumbani.
Amen.
Nikapata na kazi yangu na nikaambia ukeshe nitoke kazi, na nikapata kazi ya miezi 6 na kazi yangu ikaanza kufunguka pale na maisha yangu mpaka hivi.
Amen. Nina.
Nikaendelea na Pastor Mulunje. Nafikiri watu mama ananijua. Kuna wengine wananijua, hata mzee ananijua hapa. Ndio mke wangu akawa yuko kwao, nikafaa akaja, tukaendelea na maisha mpaka saa hii. Sasa alipoendelea mpaka 2017 ndio nikashika ruti zingine. Nikaanguka tena. Bwana Yesu asifiwe. Miaka 5 imagine eh? Nimeokoka na natumika katika madhabahu na nikaanguka tena. Nilipoanguka tena, mchungaji ambaye alikuwa naye pale akaanza kusema tu, Mwangangi ameisha. Mwangangi kwisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwangangi kwisha. Kumbe Mungu alikuwa na sababu. Nilipoanguka nikakaa, lakini natafakari. Mungu akaniambia pale ambapo uko hautatumika, nimekuangusha ndio nikuinue. Na ningekuwa sikukuangusha haungetoka pale. Na sikuwa nakumbuka Mulunje. Ndio nikaanguka. Nilipo sasa ananionenea. Sasa nitaanza vipi? Nitainuka wapi? Lakini nikakutana na mtumishi mwingine Likoni. Ndio akatumika kuniinua mahali. Na baada hivyo Mungu naye akatumana. Mtoto ni mtoto. Wale wengine wote ni waleaji, lakini mtoto wako ni mtoto wako. Watu wengine watamlea, lakini mzazi nani? Yule alikuwa ni mzazi wa kunilea, lakini babako ni babako.
Amen.
Na Mungu akatumana kwa mtoto wake.
Amen.
Yesu hiyo na. Pigeni Yesu makofi, maana haya yote ni mambo ya Mungu.
Amen.
Kwa hivyo kumbuka Mungu yupo.